Ya, tumewaita hapa, tuna mashindano ya soka la ufukweni almaarufu kama Copa Dar es Salaam. Mashindano haya yalianza mwaka jana na huu ni msimu mwingine tena yanafanyika, ni mwendelezo wa mashindano haya. Mashindano haya yamekuwa yakishirikisha nchi tofauti, na msimu huu wa pili tuna timu kutoka Shelisheli, inaitwa Seychelles, tuna timu ya Uganda ambao na msimu uliopita walikuwepo, tuna timu ya Malawi ambao watawasili majira saa 10, na wenyeji ni timu ya taifa Tanzania. Lengo la mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini msimu huu yataanza kutimua vumbi kesho katika viwanja vya fukwe za Coco Beach yakishirikisha timu zote hizi nne. Kama mnavyotambua, timu yetu ya Tanzania imefuzu fainali za mataifa Afrika ya mchezo wa soka la ufukweni ambazo zinafanyika nchini Misri kuanzia Disemba 8 mpaka 14. Kwa hiyo kwetu sisi ni sehemu ya maandalizi ya kujiandaa na kikosi chetu kwa ajili ya mashindano hayo ambayo yatafanyika Misri. Na mbele hapa nina kocha msaidizi wa Uganda pamoja na kapteni. Kulia ni kocha wa timu ya Tanzania Boniface Pawasa, na anayefuata ni kocha kutoka timu ya taifa, captain wa Seychelles. Kwa hiyo tawapa nafasi wataongea wote kuwepo kwao hapa na kushiriki kwa mashindano hayo. Mashindano haya yataanza kesho Alhamisi tarehe 22 na yatamalizika tarehe 25. Kila siku tutakuwa na michezo miwili. Ina maana mchezo wa kwanza unaanza saa 9 kamili mpaka saa 10 na wa pili ni saa 10 mpaka saa 11. Kwa hiyo kiingilio ni bure. Ni wewe tu jinsi ya kufika Coco Beach na kuweza kushuhudia mchezo huu ambao umekuwa ni maarufu na unavutia mazingira unaochezwa pia na washabiki wake katika maeneo hayo. Kwa hiyo naomba Tanzania watumie nafasi hii kufika fukwe za Coco Beach kuja kujionea mashindano haya. Na ukiangalia kwa Afrika, ukiondoa kwa Dar es Salaam, nchi nyingine pekee inafanya mashindano kama haya kuita nchi tofauti ni Nigeria pekee yao ambao wana kitu kinaitwa Copa Lagos. Kwa hiyo sisi ni watu wa pili kuwa na mashindano makubwa kama haya katika Afrika. Na malengo yetu baadaye ni kuwa na timu nyingi zaidi kuweza kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo tuyape nafasi na tunawakaribisha mje muone mchezo unachezwaje, ni mchezo mzuri na kwa kweli unavutia. Kwa hiyo kesho tarehe 22 mchezo wa kwanza utakuwa ni Malawi watacheza dhidi ya Uganda ambao ni saa 9 mpaka saa 10, na mchezo wa pili Tanzania watacheza dhidi ya Seychelles itakuwa ni saa 10 mpaka saa 11. Na michezo inaendelea hivyo hivyo, tutawapatia pia ratiba nzima ya michezo hiyo, kwa sababu siku ya Ijumaa tarehe 23 patakuwa mchezo wa kwanza ni Seychelles dhidi ya Malawi na mchezo wa pili utakuwa ni Uganda dhidi ya Tanzania. Siku ya Ijumaa, Jumamosi tutakuwa na mchezo wa kwanza Seychelles dhidi ya Uganda na mchezo wa pili utakuwa Tanzania dhidi ya Malawi. Na siku ya mwisho tarehe 25 ambayo ndio finali yenyewe patakuwa na playoff ya mshindi wa tatu na wa nne na mshindi wa kwanza na wa pili kutafuta nani ambaye ataibuka bingwa. Kwa historia tu, bingwa mtetezi wa mashindano alikuwa ni timu ya taifa ya Zanzibar. Wakati waliingia kama Zanzibar na sisi tuliingia kama Tanzania bara, lakini this time tuna timu moja ambayo inajiandaa kwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo timu zote zimeungana na kutengeneza kikosi kimoja ambacho kitashiriki katika mashindano haya, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya fainali hizo zitakazofanyika nchini Misri. Baada ya utambulisho huo, basi nianze na kocha wa timu ya taifa Tanzania Boniface Pawasa apate kuongelea maandalizi na kikosi chake, na baadaye tutakaribisha na wengine Uganda na Seychelles wapate kuongea, lakini pia tuna manahodha wa timu hizi zote watapata nafasi ya kuongea. Karibu. Kaa hapa sasa wewe.
Habari ya saizi.
Ndugu wanahabari, kwa nafasi ya kipekee kabisa nichukue fursa hii awali ya yote kuwakaribisha marafiki zetu, jamaa zetu katika mpira wa ufukweni. Tunawakaribisha Seychelles, wao wakiwa washiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano yetu ya Copa Dar es Salaam, lakini our best friends Uganda wao wanashiriki kwa mara ya pili, lakini kwa yote tumewakosa wenzetu wa Malawi mpaka dakika hii, kama alivyotangulia msemaji wa shirikisho kwamba wapo njiani na tunategemea kuwapokea saa 10 jioni hii, na tunafikiri kwamba kesho watakuwa wameungana nasi katika ufunguzi wa mashindano. Kwetu sisi Tanzania kama Tanzania tunachukua mashindano haya moja sehemu ya maandalizi yetu. Ndiyo lengo hasa la mashindano haya kuyaleta Novemba. Kwa hiyo kwa heshima kubwa na kutaka kujifunza na kuwatengenezea wachezaji wetu experience kutokana na mashindano yaliyo mbele yetu, tukawa tumejaribu kujiongeza, kuongeza timu tofauti tofauti, kuweka timu tofauti tofauti, tukijaribu kupata ufundi tofauti tofauti, ili huko tunakokwenda tunajua uzito wa mashindano yanayotukabili na ili tusiwaangushe Watanzania. Seriously sisi tumejiandaa vya kutosha, tumejaribu kufanya mazoezi katika umakini wa hali ya juu, na tutatumia mashindano haya kama kujiongezea uzoefu na kujiongezea stamina ya hali ya juu, kwa sababu mashindano yaliyoko mbele yetu mwezi wa 12 kila mmoja anajua ugumu wake, especially kundi tuliokuwepo. Ili tuweze kupata matokeo ni lazima tupate mechi nyingi za majaribio za kutosha. Kwa mashindano haya naamini kabisa ni kipimo sahihi kwetu. Tukiwa mnajua kama tunakwenda kwenye African, hiyo AFCON ya beach soccer kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa ni kipimo sahihi na ni mechi sahihi kwetu kuweza kujua wapi tumepungukiwa, wapi tuongeze, ili tuweze tukafanya vizuri katika mashindano ya AFCON mnamo Disemba mwezi ujao hapo Misri. Kwa hayo machache niseme niwakaribishe, nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote katika viunga vya Coco Beach na kuwakaribisha Watanzania wote. Kama tulivyoambiwa kwamba hakuna kiingilio, ni bure. Hakuna asiyewajua Seychelles kwenye mpira wa ufukweni, hakuna asiyewajua Uganda kwenye mpira wa ufukweni, alikadhalika Malawi. Kwa hiyo mimi niseme nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, na tunawaahidi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kama wenyeji wa mashindano kuweza kulitetea hili kombe na kulibakisha kombe nchini kwetu. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Jumaa Salim Sultan, ni nahodha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni la Tanzania. Kiujumla maandalizi yako vizuri, almost tuko na kambi ya muda wa siku 3, tumejiandaa vizuri na pia tunachukua fursa hii kualika Watanzania waje kutusupport kuanzia kesho, kwamba michuano hii si midogo, ni mikubwa kwetu, kwamba kama mnafahamu kwamba mwezi ujao tutakuwa na michuano nchini Misri ya AFCON. Kwa hiyo tutatumia hii kama fursa ya kujiandaa. Kama mnafahamu kwamba kuna nchi tatu, Uganda, Malawi na Seychelles wapo hapa, na mimi sisi hizi mechi tutatumia kama vile maandalizi kwetu ya kujiandaa na AFCON. Na pia tuko tunaomba mashabiki waje kwa wingi kutusupport kama nchi yao, na pia kama nahodha na waahidi kwamba this time kombe litabaki hapa hapa tena Tanzania.
Okay. Good afternoon, everyone. I'm Bashir Mutyaba, the assistant coach.
Bashir Mutia.
Bashir Mutyaba, the assistant coach, the Sun Cranes.
Sikilize sasa.
It is such a great honor to be here in Tanzania once again. We are here last year, though the performance wasn't all that good, but we are here and we are ready to participate and definitely compete. I would like to thank the TFF, Tanzania Football Federation, for taking the initiative to organize a Copa Dar es Salaam. It is such a great honor for Uganda to be here once again. I would like to thank the sponsors, the fans who come around and support the teams. We are very ready and we shall definitely Give you a great show. I'm very sure that by the end of this tournament, our friends, Tanzania, who are going to represent East Africa in AFCON Beach Soccer, will have gotten a great preparation ahead of the coming AFCON. I'd like to assure you that Uganda is ready to compete, and I promise you that we shall give all our best and entertain you as far as beach soccer is concerned. Thank you so much.
Good afternoon, everyone. My name is Kibirige Medi, Captain Sand Cranes. A lot has been said by the coach. I think I don't have a lot to say, but we are prepared. We are ready for challenges, by the way. Pleased to meet you.
Hamna swali? Ambapo Okay, thank you coach. Let's go to the Seychelles captain.
Yeah. Ready? Good afternoon, everyone. My name is Terence Ahmad from the Seychelles. I'm the team captain. Okay, it's our first time here in Tanzania. We thank the Tanzanian Federation for inviting us to the beach competition. For us, it's a preparation for the COSAFA that will be held in our country in March. And we hope to give a good competition, to compete. And we are enjoying Tanzania at the moment. And we hope that Malawi, Uganda, and Tanzania, we have a good competition. And good luck to those going to AFCON.